Kufanya mkutano huu wa kamati ya mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wenye dhamana management ya maafa. Natoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ya maandalizi ya mkutano huu kwa kufanya kwa mafanikio makubwa. Naithamini sana heshima mlionipa ya kuwa mgeni rasmi wa mkutano huu, nasema asanteni sana. Serikali ya Jamhuri ya Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimejiandaa vizuri sana kwa ajili ya kuhakikisha kama mkutano huu muhimu unafanyika na unafanyika kwa ufanisi mkubwa. Kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar, natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa kamati ya maandalizi na uongozi wote wa SADC kwa kuichagua Zanzibar kuwa mahali pazuri pa kufanyia mkutano huu hivi leo. Kwa hakika uamuzi wenu huu wa kuja Zanzibar kuufanya mkutano huu unatoa fursa nzuri kwa wananchi wa Zanzibar nao kuyafahamu kwa undani zaidi majukumu muhimu ya jumuiya hii ya SADC. Tunakukaribisheni Zanzibar nyote wageni wetu kutoka nchi za jirani yetu, na kuombeni sana muitumie vizuri fursa hii ya kushiriki katika mkutano huu muhimu, muweze kufanya ziara ya kutembelea maeneo kadhaa ya hapa Zanzibar ili muone mandhari ya Zanzibar ilivyo, vivutio vyake kadhaa, zikiwemo fukwe zenye historia kubwa ambazo zipo katika maeneo mbalimbali ya historia, pamoja na mji mkongwe wa Zanzibar wenye historia kubwa duniani. Mji huu sasa ni urithi wa kimataifa. Zanzibar imepewa heshima hiyo kubwa. Zanzibar ina historia kubwa yenye kuwavutia wageni wengi kutoka mataifa mengine duniani. Zanzibar imekuwa ikijulikana karne na karne, ikipendwa sana kwa uzuri wake kimaumbile, ucheshi na ukarimu wa watu wake, pamoja na ustaarabu, kuishi kwa kushirikiana na kuvumiliana, mambo yanayodumu tangu kale na dahari. Zanzibar hivi sasa ni miongoni mwa nchi na vivutio maarufu sana vya kufanya mikutano. Hapa zinafanyika semina na makongamano ya kimataifa na kitaifa, na naamini kwamba jumuiya ya nchi za SADC pamoja na taasisi mbalimbali za serikali na zile za binafsi zilizo katika umoja huu zitaendelea kufanya mikutano yake hapa Zanzibar kwa kuzingatia sifa ilizonazo na huduma bora zaidi zinazotolewa katika mahoteli yaliyopo hapa Zanzibar. Kwa mfano kama hoteli hii ya Madinat El Bahri. Jina la hoteli hii ni maneno ya Kiarabu lenye maana Madinat ni mji, al-Bahri ulio kando kando wa ufukwe ya bahari. Ni jina zuri na hoteli yenyewe nzuri, nadhani mnaiona. Kwa hivyo wakati mmekuja leo kwa mara ya kwanza, tuzingatieni hekima maarufu wa Kiswahili, useme usemao. Kwa hivyo safari hii isiwe ndio mwisho, bali muendelee kuja kila mara, hata kwa kupumzika na familia zenu na marafiki zenu. Ziko hoteli hapa za madaraja ya juu kuanzia nyota 5 mpaka nyota 2 na chini ya hapo, ambazo zinatoa huduma bora zaidi na bei nafuu kwa kuwakaribisha watu, mtu mmoja mmoja, kampuni na familia mbalimbali. Na kukaribisheni sana, karibu na Zanzibar. Ndugu washiriki, nimevutiwa sana na ajenda kuu ya mkutano huu iliyomo kwenye kauli mbiu isemayo ushiriki wa kisekta ni kupunguza madhara ya maafa ni njia bora ya kujenga uhimili katika ukanda wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Hapana shaka tangu mkutano huu ulipoanza tarehe 18 hadi leo, masuala mengi muhimu yanayohusu maafa tayari mshajadili kwa kuzingatia kauli mbiu hii. Ilivyokuwa maafa ni matukio yanayoleta hasara kwa kubwa sana kwa taifa, na kutokana na majanga yanaambatana na madhara ya aina mbalimbali. Ajenda na kauli mbiu yenu ya mkutano huu zimesadifu sana.
Katika lengo kuu la mkutano huu, mijadala iliyofanywa na itakayofanywa hata hivi leo yote imelenga katika kulifanikisha lengo hili katika hali ya kuimarisha ushirikiano na kuchochea ari na juhudi zilizopo ili kupambana na kupunguza maafa. Mkakati wa kujiandaa na kukabiliana na maafa wa kikanda wa mwaka 2016 hadi 2030 pamoja na kuridhia mfumo wa mkakati wa kuhimili maafa wa kikanda wa mwaka 2020 hadi 2025 mtakayojadili katika mkutano huu ni mambo muhimu sana, lakini umuhimu wake upo katika kutekeleza mipango ya kuhimili maafa kitaifa na kimataifa inayoendelea kutekelezwa na nchi wanachama, ukiwemo mkakati wa Sendai wa kupunguza madhara ya maafa wa mwaka 2015 hadi 2030. Mpango huu au mkakati huu ulijadiliwa mjini Sendai, Japan, na baadaye ukapitishwa na Baraza Kuu la Umoja Mataifa mwaka 2015. Vile vile naamini kwamba mazungumzo yaliyofanyika kwa lengo ya kujenga mustakabali mwema juu ya masuala mbalimbali yanayohusu matumizi ya mfuko wa fedha wa ufadhili wa mabadiliko ya nchi yamefikia hatua nzuri sana, na maazimio yatakayopitishwa katika mkutano huu yatazingatia maslahi ya nchi zote wanachama na maendeleo ya nchi zetu za SADC kwa jumla. Mkutano huu ni muhimu sana kujua kwamba nyote waishi katika nchi zenu kwa kuzingatia masuala ya kukabiliana na maafa katika mipango yenu leo, mipango ya kisekta, hata ile mipango inayofadhiliwa na hisani mbalimbali pamoja na mipango mingine ya kiutawala. Mmepewa dhamana ya kushughulikia masuala yanayohusu maafa yanayosimamiwa na jumuiya hii kutokana na uwezo wenu na sifa zenu mlizonazo ambazo zimeonyesha umahiri mkubwa, uwezo na uzoefu wenu katika kupanga na kutekeleza mikakati ya kujiandaa, kukabiliana na kuirejesha hali ya maisha ya wananchi baada ya kukumbwa na maafa, pamoja na kujenga na kupunguza matukio ya maafa. Ndugu washiriki kwa mkutano huu na ndugu wananchi, kufanyika kwa mkutano huu ni hatua muhimu sana katika kujenga matumaini mapya ya wananchi kuhusiana na maafa, tukizingatia kwamba katika miaka hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la maafa pamoja na viashiria yake katika nchi wanachama wa SADC. Maafa hayo yanatokana na matukio mbalimbali ya kimaumbile na sio kwa kimaumbile, yakiwemo yale ya vimbunga, upepo na dhoruba, matetemeko ya ardhi, mwingine ukame, moto wa misitu, mafuriko na milipuko ya maradhi ya kuambukiza na ajali za baharini na hata za barabarani. Matukio mengine husababishwa na wadudu, wanyama, wadudu waharibifu wa mazao, uchafuzi wa mazingira, ongezeko la kina cha bahari, uvamizi ya bahari na matukio mengine yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile matumizi mabaya ya rasilimali tulizojaliwa huwa zinaharibika. Maafa yanayotokana na mambo haya yote husababisha upotevu wa maisha ya watu, mali zao na mambo yote yanayohusiana na upotevu wa maisha na uharibifu wa mbinu ya makazi na miundombinu mingine katika maisha ya kila siku. Kwa ujumla, maafa yanaathiri sana ajenda za maendeleo zinazopangwa kutekelezwa katika nchi yetu. Ndugu wananchi na ndugu washiriki, takwimu za utekelezaji wa mkakati wa Sendai zinaonyesha kuwa kati ya mwaka 2015 hadi 2018 wa nchi zetu za SADC umepata zaidi ya matukio 160 ya maafa. Maafa hayo yalisababisha vifo vya watu waliozidi 20,000 na yameathiri watu wengi sana, karibu ni milioni 2. Athari hizo zipo katika maeneo mbalimbali. Kadhalika, uharibifu mkubwa ambao gharama zake zinakadiriwa kwa dola za Kimarekani takriban bilioni 3 na milioni 7. Athari mbaya za matokeo ya maafa hayo haziko katika gharama za tu zinazotumika, bali zina madhara makubwa ya kisaikolojia kwa jamii zinazoathirika. Tunapoangalia upande wa hasara ya kifedha, tunaona kwamba gharama za dola za Kimarekani bilioni 3 na milioni 700 ni kubwa, tukizingatia kwamba bado nchi zetu zinazihitaji fedha hizo kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa miundombinu na hasa miundombinu mpya na kurekebisha ile ya zamani zaidi kuliko kujenga tena ile ya zamani ilivyokuwa imejengwa zamani, inahitaji nayo irekebishwe. Nchi zinahitaji fedha katika kuimarisha huduma za afya, elimu, kupata maji safi na salama, kuimarisha kilimo, ujenzi wa miundombinu na uwekezaji katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Kwa hivyo, kwa kuzingatia athari za maafa zinazogharimu maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika nchi zetu, ni lazima jumuiya za nchi zetu za SADC iwe na mipango na mikakati imara ya kupambana na maafa, hasa yale yanayotokana na yanayotokea mara kwa mara. Kwa hivyo basi, ni lazima tuzingatie namna ya kujipanga. Tujipange vizuri kwa kuandaa mikakati imara ya kuvitambua na kuviwahi viashiria vipya vya maafa kila vinapoanza kujitokeza. Kwa mfano, kamati hii ya mawaziri ina nafasi ya kutoa maelekezo na mapendekezo juu ya nini hasa kifanyike katika kutoa maelekezo na mapendekezo yao katika ngazi ya kikanda na ngazi ya kitaifa. Jitihada hizo zitapelekea kujikinga na maafa mbalimbali pamoja na majanga ya maradhi yanayosababishwa ya milipuko kama tulivyoshuhudia mwaka huu kuzuka kwa virusi vya corona COVID-19 ambayo tayari inaonekana imeenea katika nchi mbalimbali. Ni lazima tuwe na mipango ya kukabiliana nayo katika kila hali. Vile vile changamoto sasa hivi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kaskazini kidogo ya kuhujumiwa na nzige, lazima tufanye kila jitihada, kwani athari ya nzige inajulikana, hujumu usalama wa chakula uliopo kwa kuharibu kilimo na mazao yaliyopandwa. Hili ni suala ambalo linahitaji kuzungumzwa na pia kupangia mikakati moja. Wahenga wanasema tahadhari kabla ya athari yaja. Naamini kwamba haya ni miongoni mwa majukumu ya kamati hii inayoshughulikia na masuala ya maafa. Ndugu washiriki wa mkutano huu, mawaziri na wananchi wote, ni dhahiri kwamba katika muda huu wa siku 4 washiriki katika ngazi mbalimbali mmepata muda wa kutosha wa kujadili na kubadilishana uzoefu katika masuala na matukio mbalimbali yanayohusu maafa. Vile vile punde hivi tumesikia hotuba katibu mtendaji Dr. Stergomena Lawrence Tax akielezea majukumu na matatizo ya maafa, lakini vile vile hotuba aliyoitoa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, bunge, sera, kazi na ajira na ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, jinsi alivyoeleza matukio mbalimbali ya maafa. Naamini nimeifuatia sana hotuba yake na mifano kadhaa aliyotoa. Maelezo yake yalikuwa fasaha, na naamini kwa wale kwa hawakimenyi uzuri Kiswahili, tafsiri ya Kiingereza endelea kutolewa ili nao muweze kuifahamu.